J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Africans ameachwa hatimaye kwenye kikosi cha Ivory Coast. Hii inaleta tafsiri gani zaidi kwenye timu yao ya taifa?
Babu Ali, nafikiri ukiigusa kwanza timu ya taifa ya Ivory Coast, kwa Kiingereza Ivory Coast, kwa Kifaransa Cote d'Ivoire, ama wanajiita Elephant, kwa maana ya ukisema elephant ni Kiingereza, lakini Wafaransa TS hazitamkwi, kwa hiyo wanasema elephant. Sasa elephant ni moja kati ya mataifa makubwa la Afrika. Ukubwa wa Ivory Coast unaletwa na ukubwa wa wachezaji waliokuwa nao, vilabu wanavyotoka, nafasi mbalimbali ambao wamekuwa wakizipata kwenye mashindano makubwa. Mgusa Ivory Coast maana yake unaongelea timu ambayo imeshashiriki kombe la dunia, unaongelea timu ambayo ishacheza mpaka finali ya kombe la Afrika. Nakumbuka 2006 walifungwa na Egypt. Unaligusa taifa ambalo players ambao wameshawahi kuliwakilisha ni wachezaji ambao washafanya makubwa. Yaya Toure alishachukua ubingwa wa EPL akiwa na Manchester City. Ameshachukua UEFA Champions League akiwa na FC Barcelona. Didier Drogba similarly, stori zake ni nyingi pale Chelsea kuanzia UEFA mpaka ligi. Kolo Toure, kaka yake na Yaya Toure. Unamuongelea mtu kama Didier Zokora ambaye alishacheza Tottenham Hotspur kwa mafanikio makubwa. Sijagusa hapo mbavu zao za pembeni akina Emmanuel Eboué, akina Arthur Boka miaka hiyo. Hujagusa wings zao hatari akina Solomon Kalou, akina Gervais Yao Kouassi. Ni sawa sana Yao Kouassi huyu ya Yanga, Yao Kouassi ya Tuhula anatoka eneo moja na huyu Gervais Yao Kouassi ambao aka alikuwa anaitwa Gavinho, alicheza Arsenal wakati fulani, AS Roma na kadhalika. Hao ni wachache tu.
Mtu Bakari Kone.
Bakari Kone miaka hiyo, Haruna Kone, Haruna Dindane, hao ni wengi. Sasa kwa ufupi tu kwa sababu ya bando la mtazamaji wako Bwana Babu Ali. Lakini ukigusa Ivory Coast kuna kizazi kilikuja kipya. Ndio hichi cha kina Max Alain Gradel ambaye pia ameitwa kwenye kikosi. Lazima pia utamgusa kijana mmoja alikuwa anaitwa Giovanni Sio wakati wanashiriki World Cup 2014 nchini Brazil. Giovanni Sio ni moja kati ya players ambao walikuwa na kiwango bora sana katika miaka ile. Lakini sasa kuna hichi kizazi chao kipya ambacho ndio unaona akina Nicolas Pepe, ndio unaona akina Wilfried Zaha, akina striker Sebastien Haller ambaye wengi wanamtamka Sebastien Haller, striker wa Dortmund, lakini wao Kifaransa wanaitamka Sebastien Haller ama Sebastien Haller. Sasa hao ni miongoni tu mwa players ambao wanaweza wakaonyesha ukubwa wa ile timu ya Ivory Coast. Defenders wao ukiwagusa wanashtua pia. Willy Boly unamkumbuka, sasa hivi ni defender wa Nottingham Forest, alipita Wolves ama Wolverhampton Wanderers. Wana wanaume wawili wengine ambao wako katika kiwango bora sana. Bayer Leverkusen chini ya kocha Xabi Alonso wana kijana mmoja anaitwa Odilon Kossounou. Odilon Kossounou ndo anacheza kwenye defender wa kati. Kumbuka Xabi Alonso anatumia mabeki watatu na wote anaowatumia ni wenye asili ya Kiafrika, japo mmoja ana uraia wa Jerumani, Jonathan Tah. Jina lake anaandikwa TAH, anaitwa Jonathan Tah. Lakini kushoto na kulia, kwa maana ile back three, ndo unamkuta sasa defender wa Ivory Coast Odilon Kossounou na defender wa Burkina Faso anaitwa Edmond Tapsoba. Hawa ndo wanaundaga ule ukuta wa watu watatu mara nyingi kwa Leverkusen. Kwa hiyo unamwona mtu kama Kossounou pia yupo kwenye kikosi cha Ivory Coast. That means ni miongoni mwa watu the best zaidi kwenye kikosi chao. Magolikipa wao ndo at least wamefanikiwa kupata magolikipa ambao wawili wanatoka Afrika. Mmoja ni golikipa wa ASEC Mimosas kwa maana Charles Folly Ayayi ambao ni miongoni mwa magolikipa ambao walikuwa wanaidakia timu ya taifa ya Ivory Coast michuano ya CHAN mwezi Januari, ambapo Senegal alikuwa mabingwa wakimfunga mwenyeji mwandaaji Algeria. Senegal ikiwa chini ya kocha wao mmoja alikuwa anaitwa Soualiho Haidara, ndo alikuwa kocha wa timu ya taifa ya Ivory Coast, si ndio? Wakati Senegal nafikiri alikuwa Sambade Pape C. Alafu timu ya taifa ya Algeria ndio kocha wao alikuwa Majid Bougherra. Sasa Kwa hiyo unapoigusa Ivory Coast, hapo ndiko tunaonyesha kwa hints chache, majina ukiyataja yana reflect timu wanazocheza, yana reflect ukubwa wa michuano wanayoshiriki. Unapomgusa Pacome ana reflect ukubwa wa michuano ya Afrika, CAF Champions League. Tayari ana mabao mawili, tena akiwa amezifunga miongoni mwa timu bora kwenye kundi. Amewafunga Ahly, amewafunga Medeama. Sasa maana yake ni moja, utakapokuwa of course ana mabao matatu, kumbuka amemfunga Medeama nje ndani, si ndio? Yes. Maana yake unaongea ni miongoni mwa wachezaji ambao wako katika top performance ya michuano ya CAF msimu huu. Na ndio michuano ambayo wakati mwingine inatoa credit kwa aina ya wachezaji ambao tunasema wanatakiwa kwenda kwenye level ya ushindani, hasa kuhakikisha national team. Lakini ukitazama kwenye provisional squad, kile kikosi cha wachezaji 50, sio 55, 54, kama tu kuweza kuhusishwa na kuitwa kwenye kikosi kile, inakuwa ni rahisi yeye kuonyesha kwamba ubora wake ulikuwa ni kiwango cha juu, kwa sababu tunasema ukiweza kuona kocha wa timu ya taifa akakumbuka miongoni mwa majina makubwa ya wachezaji wa Ivory Coast na Pacome Zouzoua akaitwa, kwanza kwake ilikuwa ni credit kubwa. Na ndio maana ukiangalia kwenye ukurasa wake alieleza namna ambavyo alipata msisimko kuitwa tu kwenye kikosi cha Cote d'Ivoire, Elephant, ambao tunasema mpaka unafanikiwa kuitwa kwenye kikosi cha Ivory Coast, hata kama ingekuwa ni cha wachezaji 70, maana yake wewe tayari mchango wako umeonekana katika football. Ni kiwango gani umekionyesha, ni performance ya hali ya juu gani uliokuwa nayo. Kwa sababu ukisema uichukue tu Ivory Coast wafanye scouting ya dunia nzima, waseme tunakusanya top talents kutoka Cote d'Ivoire, brother, unaweza kukusanya players zaidi ya 250 na wote wakaweza kuunda vikosi vya wachezaji 25 25, 10 tofauti, kwa sababu ya namna ambavyo wanasafiri sana kwenye mataifa mbalimbali, wanafanya vizuri na wanatengeneza profile zao. Sasa hivi unaona players kama kina Christian Kouamé ambaye anacheza Fiorentina, unaongelea kina Ndika, Evans Ndika ambaye ni defender mzuri sana pale kwa Mourinho AS Roma, na players wengi ambao wanafahamika. Hapa tujamtaja tayari Kibaili mzee ambaye alishacheza Villarreal, Manchester United, Marseille na kadhalika. Kwa hiyo kwa performance ya Pacome msimu huu wa Young Africans, msimu uliopita kama MVP wa Ivory Coast, ilikuwa ni best kuitwa. Lakini mwalimu anaangalia sasa, je, tunapokwenda kwenye AFCON, sisi ndo waandaaji, kumbuka. Wao ndo waandaaji wa michuano. End of the time watahitaji kuwa na performance ya hali ya juu. Kikosi kinachoanza na kile ambacho kinaanzia bench lazima viwe vina proportionality, viwe vina uwiano mzuri sana ambao unakaribiana ama unaofanana. Maana yake ukiangalia sasa kwenye mizani ndo wanakuja kwenda kuchuja jina baada ya jina, kuangalia nani tunaweza kwenda naye, nani atatupisha. Sasa ukiangalia eneo anaocheza Pacome, ndio eneo humo humo utamkuta Wilfried Zaha, ndio eneo hilo hilo utamkuta Nicolas Pepe, ndio eneo hilo unamkuta kijana ambaye alianza kuitumikia Ivory Coast akiwa mdogo tangu kipindi cha kina Didier Drogba, kipindi cha kina Kone, mpaka sasa hivi yupo Max Alain Gradel. Ndio hapo hapo utakutana na striker Sebastian Haller, ndio eneo hilo hilo. Kwenye eneo la kiungo ndio utakutana na wakina Christian Kouamé, eneo hilo hilo ndio utakutana na wakina Jean Michel Seri alicheza Fulham wakati fulani. Sasa ni eneo ambalo unaona, je, competition yake ingekuwa kubwa kiasi gani? Kina Ghislain Konan na kadhalika. Maana yake ni kwamba angekuwa kwa vyovyote vile na competition kubwa. Sasa ile competition ndiyo inakuja kuleta standard ya kikosi mwalimu anayoitaka. Sawa, nimeshaita kikosi changu provisional na kwenda kuchuja nipate wanaume 27, ni wanaume 24, wanaume 23 ambao watatuwakilisha sasa kwenye michuano ya AFCON. Lakini so far kwa maana ya Pacome kuitwa tu kwenye selection ya wachezaji wale wa provisional squad, bado kwake ilikuwa one of the best call up kwake.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?